Mtazamaji, ni wiki nyingine njema tunapokutana tena kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo. Natumai wikendi yako imekuwa njema na wiki yako imeanza vyema. Karibu tukuarifu na taarifa kuu za siku, lakini kwanza tupate vidokezo. Maswali yaendelea kuulizwa kuhusiana na kutoweka na hatimaye kupatikana kwa mbunge wa Juja George Koimburi aliyedaiwa kutekwa nyara Jumapili. Baadhi ya wadadisi wazua hofu ya Kenya kurejea kwenye enzi za giza, hasa kuhusu madhila wanayopitia wakosoaji na wapinzani wakuu wa serikali.
These are individuals who have bodyguards. Others are being shot dead in the streets. Others are being abducted and found in coffee plantations.
Tahadhari ya upepo mkali pwani ya Kenya yaendelea kutiliwa mkazo, kijana mmoja akiponea kifo kufuatia mawimbi makali bahari Hindi. Na mradi wa ua wa umeme kuuzunguka msitu wa Mau watajwa kama hatua kubwa ya uhifadhi wa msitu huo ambao umekuwa kwenye hatari ya kuingiliwa na shughuli za binadamu.